Hii maisha kuna kisirani ya kujitakia na kuna kisirani ingine tu inakutafuta. Imagine leo nimeamka tu siku iko sambamba kabisa, siku imeenda mzuri. Kitoko kitoko nimeingia kwa parking, naweka BMW yangu mahali tunaweza ya kupaka.
Madam, ni nini unanirusharusha kama maembe bana?
Ghafla.
Shida yako ni gani?
Sasa nimetoka kuweka baisikeli yangu hapo hivyo wewe unanisukuma, nimekosea kwani hapa ni kwako?
Makosa ni ya mkono yangu ama makosa ni yake sasa?
Umetokea tu hata sikuwa nakuona.
Ungeangalia nyuma yako.
Mimi nimekauka.
Mimi naangalia mbele ama nyuma, madam? Mimi si gari naangalia reverse, nilikuwa naweka gari yangu hapa park na umetokea kwa umetokea unanisukuma. Nimekufanya makosa.
Si ndio unaita gari after umeniguza?
Okay, sikatai mkono ni yangu ilimgusa kikafla, lakini
Gari yangu madam, acha kunisukuma mara. Shida yako iko gani unanisukuma sukuma hivi pole pole hivi? Ni unatoka.
Kanyaga kubwa kubwa.
Ah, wewe wacha kisirani yako pale.
Ah, kanyaga kubwa kubwa uende. Na usiniangalie mimi si wenu. Toka hapa.
Ghafla mwanadada ananinyorosha kofi hadi tu nimemgusa kimakosa.
Madam, mimi unanyorosha kofi hivyo?
Eh, ni wewe utadu.
Imagine ananinyorosha kofi.
Kwani ni kesho?
Nitafanya nini?
Okay, sikatai mkono ni yangu ilimgusa kikafla, lakini eh? Lakini sasa uso yangu inaongeza kwa hii maneno shauri gani? Si angenitandika hata mkono basi. Ama nimekosea mahali?
Eh, ni wewe utadu.
Kocha utaniona tu, utaniona tu siku moja.
Lakini siku ya miti kukatwa, nyani huteresha.
Mimi unakula kofi hivyo?
I as an humble intelligent citizen niliamua sitachukua sheria mkononi. Okay, mkono itatumika lakini sheria mingi zitatungwa na mdomo. Mimi hapana Yesu ati na ninyoroshe kofi alafu nimpatie pande ingine aninyoroshe. Kwani mimi ni chapati? Leo atanitambua. Tambilecho mapeperu ya duniani malipo ni mbinguni, na hapa duniani kama uko na muta. Yaani licha kuninyorosha kofi, ako na kipuli ya kukopa kwa kipanda. Wacha leo nimuonyeshe ya Kaisari manake ni nini. Hii ndizi hata jaiva vizuri. Haisuru kisicho mdomoni mwako cha kuashia nini? As if it wasn't enough. The mission was just getting started. Hiyo ni kichungu tupu. Wewe unaweza imagine mtu anafanya shopping na alikucharasa kofi. Hebu uliza Sepesi na Kitero. Anyway, jokes aside, mission is in process. Hapa kulingana na zile sinema nimeangalia za teacher ya Afro, huyu atanitambua leo. Si niliwaambia huyu atanitambua leo. Inaitwa clean mission without sanitizing. I'm not to be messed with. Hiyo ni kisungu pato. Hey. Yaani mimi hushindwa watu wanatoanga wapi hii kiburi yote. Unanunua maji dispenser badala ukunywe mfereji. Lakini hiyo sio changamoto. Cha msingi ninaona natafuta nyumba ya kuhamia. Ni kama ameanza kuniogopa. I told you my people, mimi ni mtu intellectual. Lakini leo napopojekwa na kimombo. I guess ni hiyo kofi ilikuja na kisungu. Huyu nataka kumfanyia aqua osmos osmos os kisungu tena na nifanyie ile kitu. Aqua osmos os os ay jamani, sasa nimesengenya kisungu amenianza. Huyu nataka kumfanyia Aqua osmosiology dehydration. Underline hiyo kisungu juu sitairudia tena. Hii, sikia kisungu ndugu yangu. Hiyo ni kitendo ya kukunywa maji through osmosis. Aki ningesoma ningesumbua. Anyways, mission number 3 accomplished. Yaani huyu bado naongeza tena kwa vipanda za wenyewe. Wacha nikuonyeshe cha mvunguni na shati na usika wapi. Kitu kama avocado. Hata kama sina hasira ama kisasi na mutu, hiyo nayo siwezi kuachia.
Wewe tena.
Madam, sina ubaya.
Unataka nikuslap tena?
Hapana, hapana. Madam, usirudie kitu tena.
Ishia bana, ishia.
Fatamo, hii ni kesi ya kusingisiwa. Sisemi sikumukusa, hata mimi sikujua nikimukusa. Ndio maana nimeamua kuchukua vitu zake kama hajui. Si wanasema unalima kila unavuna, ama namna gani?
Aki bro, mbona unanifanyia hivi lakini?
Ati ulinipiga makofi.
Sawa, kofi ndio inafanya nipewe punishment yote.
Ulinipiga kofi na sijakukusa. Lazima utalipia hiyo. Hiyo nazo kuaje.
Ah.
Mpaka sini ulisema nimekukusa ukanipiga kofi. Mpaka nikukuse ndio hiyo makofi hiyo nini itaisha. Hata wasikuache.
Usikuwe hivyo bro, usikuwe hivyo.
Wacha tu nikukuse hiyo kofi kweli ilitumika vizuri. Unajua ulinicharaza kofi na sikuwa nimekukusa, ilikuwa makosa. Sasa nikukuse hiyo kofi ishe namna hiyo.
Uko serious?
Mata mwendo na waste time.
Ah, basi fanya hivyo.